Kwani hapo ulimwaga mbegu kiasi gani?
Hapa nilisia mbegu gramu 70.
Gramu 70.
Eh.
Lakini unahisi kuna miche itapona kweli hapa?
Hii miche imekuwa imepata kitu kama kiuno. Na hii yote naona ni kutokana na huu mfumo wa kusia mbegu sehemu ambazo hazijafanyiwa tafiti.
Ulimwaga mbegu chini, lakini kitu kingine, unajua mfumo wa kumwaga mbegu chini sio kama umeanza leo. Ni miaka ya nyuma toka zamani, si ndio?
Ndio.
Kwanza ukitaka kufanya kilokoloko kama hivyo, kitu ambacho nakusisitiza siku nyingine.
Ndio.
Kwa sababu sio kila mtu atakuwa na uwezo wa kuenda kununua mche wa tray. Kwanza fanya maandalizi vizuri ya eneo lako.
Ndio.
Chini tumesema kwenye ardhi kunakuwa na magonjwa ya fungus, si ndio?
Ndio.
Hizo ambazo ni soil borne disease.
Sawa sawa.
Mfano ndo hizo damping off inakuwepo, mwenyewe mnaita kata kiuno.
Ndio, inaitwa
Lakini sasa udongo ambao unaweza kuutreat hapa, kuna wengine wanakuja kuchomea takataka hii sehemu ambayo kuna sehemu ambayo wanakuja kusia miche. Mwingine anakuja anamwaga majivu, anafanya nini, si ndio?
Ndio.
Lakini pia kitu kingine ambacho kimekukosti hapa mbegu yako ni kwamba umeona ulivyoinuliwa huko pembeni. Mwisho wa siku hapa katikati umetengeneza dimbwi. Kwa maji yalikuja yakajaa. Yakajaa, kwa maji yakijaa obvious mbegu lazima iitwe, mbegu nyingi sana imepotea. Lakini kitu kingine ninachokiona hapa, hii ni mbegu uliotesha na kuna malengo. Haikitakiwa mbegu iwe na magugu namna hii. Kwa usafi itakiwa ufanyike pia Paris. Hata unapokuja asubuhi unajua mbegu yangu ina shida fulani. Kwa haya majani pia yalikuwa yanakudanganya. Ulikuwa hujui chini kinaendelea kitu gani. Ndio kuna aim ya kuotesha mbegu lakini mbegu nyingi imeharibika. Kuna nyingine kwanza imezidiwa na majani. Maana tunasema mbegu ilikuwa ina compete nutrient pia na nini? Na haya magugu. Lakini magugu pia yamekuja yamepanda juu sana. Kwa mwisho wa siku mbegu ambazo zimebaki chini haziwezi kusonga. Kwa hiyo roots zitakuwa very weak, lakini pia stem mwisho wa siku mbegu hata ukipeleka shambani vile vile pia inakufa. Kwa hiyo nilichokuwa nakusisitizia ni kufanya maandalizi mapema. Kwa mfano sisi tunasia miche pale. Kuna watu wengine wanakuta pia ana pesa nyingi lakini anakuja kutoa pesa kidogo kidogo. Bwana nimepata shilingi 50,000 mweka. Nimepata kiasi fulani weka, weka. Mwisho wa siku msimu unafika, wewe unakuwa na mbegu ya kuotesha hata eka 2. Inaingia, unajua wanasema haba na haba hujaza kibaba. Hauna pesa ya kutoa cash lakini una pesa kidogo kidogo, unaweza ukatoa kidogo kidogo, mwisho wa siku ukafikia nini? Ukafikia malengo. Lakini kilichotokea hapa haitaki kukatisha tamaa, iwe fundisho hichi kitu usikikosee tena. In case kama siku nyingine unataka kumwaga mbegu chini, kwanza pandisha tuta, si ndio? Saizi mvua ndo kama umeona zimenyesha. Ukipandisha tuta ambacho kingetokea ni nini? Ungepiga tu dawa za ukungu sana. Kwa sababu kipindi cha mvua wadudu sio wengine ukungu. Dawa za ukungu ungepiga nyanya yako ungeiokoa. Lakini kilichotokea hapa umeweka kwenye hizi sunken bed. Mbegu zako kwa zimekuja zimejazwa maji. Ya maana huu haukuwa mpunga, mchele. Wanavolima mpunga, mpunga ndio wanataka maji mengi. Lakini mbegu miche ya nyanya ulikosea. Hizi sunken bed tunafanyaga kipindi cha kiangazi ambacho na uhakika maji hayatafanya nini? Yaani mvua haitakuwepo. Tunataka unyevu ukae muda mrefu. Yeah. Asante mama, karibu. Karibu. Yeah, nadhani point umeelewa.
Hapo nimeelewa.
Yeah, sure. So unaona hata hapa maji yametuama. Yes, maji yametuama. Sasa hapa kama kuna mbegu huwezi kuikuta obvious. Sasa lazima iitwe. Lakini ingekaa hapa ingekuwa salama.
Ingekuwa juu.
Yeah. Wewe una hasira, naona mbegu ya miwa umeweka.
Mbegu pia.
Safi sana. Nakubali. Mama, akuoteshe mboga za majani za kutosha utanunua?
Ndio wananunuaga watu.
Mboga za majani? Muoteshe mboga za majani. Unajua zamani wakina mama kwa sema mboga za majani, anasema mboga za majani inatakiwa wale ng'ombe, wenyewe wanataka kula nyama. Kuna baba mmoja sasa ananiambia bana, mboga za majani atakula ng'ombe, mimi nitakula nyama ya ng'ombe. Lakini sasa hizi naamini mama mnakula pia mboga za majani. Safi.